Mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana, hii hapa ni Marechal TV. Leo kwenye kubwa na nusu tupo na Harmonize, msanii kutoka nchini Tanzania, moja kati ya wasanii ambao wana mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize baada ya kuonekana, baada ya kukaa takriban miezi 2 yupo na mwonekano wa Tupac. Alikuwa ni tulikuwa tunamzungumzia Harmonize kidogo ananyoa upara, lakini kwa sasa hivi amekuja na staili yake mpya, ameamua kuweka Pacome kichwani, Pacome Zouzoua ameweka, yani I mean, ameweza kuweka bridge kwenye kichwa chake. Msanii Harmonize da ni mmoja kati ya wasanii ambao wananifurahisha sana, hawataki kupoa. Aliona msanii Diamond alikuja na ngoma yake ya Happy kufanya vizuri, na of course ngoma ya Bien ambayo ameweza kumshirikisha Alikiba inaenda kwa jina la Finali kufanya vizuri. Harmonize akaja na ngoma yake ya Wewe. Ngoma ambayo ni ngoma of course ni ngoma nzuri sana, lakini hajaweza kupata mapokezi kama ngoma hizo mbili kama ngoma ya Diamond ilivyoweza kupokelewa na ngoma ya Bien kutoka nchini Kenya. Ameona haitoshi, kaja na muonekano wake mwingine. Da, issue hii hapa ni kitu ambacho kinazidi kudhihirisha kwamba msanii Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanajua timing. Katika wasanii ambao wanajua kucheza na hisia za watu ni msanii Harmonize. Ameona kwamba watu wanazungumza sana kuhusiana na Diamond Platnumz, anatafuta njia mojawapo na yeye angalau kwenye huu upepo na yeye aweze kupita. Just imagine matukio ambayo anazidi kuyafanya kila siku na mchumba wake Kajala. Juzi kutwa tumeona amefanya matukio mengi. Of course alikuwa anaandaa, alikuwa ni maandalizi ya video, aliachia matukio mengi akiwa yupo Kajala akiwa amevaa manguo ya kijeshi, lakini sasa hivi ameona kwamba ule upepo unazidi kupotea, unaendelea kupotea, lakini ameona acha niweze kuzungumzia kwa namna moja ama nyingine, ndio kaamua kuposti, kaja na muonekano wake mwingine mpya, kaamua kuweka Pacome kichwani. Mmoja kati ya wasanii ambao mimi binafsi naweza nikasema kwamba ni wasanii ambao wanapambana sana kuhakikisha muda wote wanakuwa wanazungumziwa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Harmonize anazidi kukifanya? Toa maoni yako hapo chini. Official Memorize_255 ndio jina langu na hii hapa ni Marechal TV. Make sure umetusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Mimi niko hapa nitahakikisha kila siku tunapata news ambazo zina happen kwenye mitandao ya kijamii. Let's go.